Asanteni sana wasanii. Wasanii walijitokeza, wengine ni underground, hatuwafahamu, lakini tuliamua makusudi kwamba hatutaki kuwafahamu. Kwa nini hatutaki kuwafahamu? Hatutaki kuwafahamu kwa sababu tuliamua kuwapa namba ili tusilete ushawishi kutokana na majina makubwa. Kwa hivyo msanii ambaye atakayetoka kidedea leo hii na kuzawadiwa na Mheshimiwa Waziri, basi kwa hakika Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, kwa kweli siku hii ya leo kwetu ni faraja kubwa sana, kwa sababu ni siku ambayo tunajua unakuja kumzawadia mshindi wa wimbo bora wa AFCON. Tunakushukuru kwa kufika kwako. Mchakato ulianza kwa kuanza kuchuja nyimbo hizi 320. Kuanzia tarehe 15 ya mwezi Machi tulianza kutafuta hizo nyimbo, tukacheza kwenye redio, wananchi walipiga kura kama nilivyozungumza awali, walitoa asilimia zao 60 na majaji wakatoa asilimia zao 40. Kwa hivyo ikatimia ile asilimia 100, na ilipofika siku ya tarehe 8 tulikuwa tumepata 30 bora. 30 bora hizi tuligawa katika makundi ya kundi ya kumi kumi, tukapata kundi A, kundi B na kundi C. Haya makundi yote yalichezesha hizi nyimbo kupitia TBC FM mnamo tarehe 10, 11, tarehe 9, tarehe 10 na tarehe 11 hizi nyimbo zilichezwa, na hatimaye mnamo tarehe 11 mwezi wa 4 tulipata tatu bora, na mwisho kabisa tulifanikiwa kupata wimbo bora wa AFCON, na huu si mwingine ni kutoka kwa Yabaridi Band. Pongezi kwa Yabaridi Band. Hawa ni vijana wawili, nawapongeza sana tena sana, hongereni jamani. Kuwaweka, wamewekwa meza kuu, wamewekwa viti vya nyuma, lakini hawa ndio waliotusababisha leo hii kuwepo sisi hapa. Tuna furaha na faraja ya hali ya juu. TBC tunajivuna leo hii kwa sababu na sisi tumeonyesha mchango wetu kwenye mashindano haya ya AFCON. Mheshimiwa Waziri, TBC ni ya kwako, na sisi tumedhihirisha kwamba ni sehemu muhimu ya mashindano ya AFCON Under 17 19 2019. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Kwa hivyo basi, mimi kwa utambulisho na mwenendo wa shindano nimekamilisha. Nawashukuru majaji. Majaji Innocent Nganyagwa ambaye alikuwa ni mratibu wetu, na kushukuru sana Innocent Nganyagwa, wasalimie wananchi. Tunaye jaji mwingine ambaye alikuwepo ni Sarah Thomas, na wasiwasi leo hakujaliwa kufika, lakini vile vile tunaye MC Pilipili, naye alikuwa ni miongoni mwa majaji ambao walikuwa nje, lakini vile vile tulikuwa tuna majaji wa ndani. Majaji wa ndani, pongezi nyingi sana zinaenda kwake Dan Chibo, Evans Muhando pamoja na Mariam Migomba. Hawa ndio waliofanya kazi kubwa kabisa ya mwanzo ya kuweza kutafuta zile 30 bora, na wapongeza sana, bila kumsahau Nelson David. Kwa hakika umefanya kazi kubwa sana kaka, hongera sana. Basi hao ndio.